Akili za kujua nyakati, wajue ya kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho wa wakati. Watazame na kuona kwamba maadili yamemonyoka. Watazame waone maovu jinsi yalivyokithiri. Watazame waone vifo vilivyoongezeka. Kila wakati, kila mara ukifungua tu simu, fungulia runinga, watu wanakufa. Ajali ni nyingi kwenye maji, angani, nchi kavu. Vita vimekithiri, Ukraine na Russia, watu wanakufa usiku na mchana. Wajue kwamba ni wakati wa mwisho. Waone jinsi ambavyo watu leo wamegeuka, wanaamini uchawi, wanaamini ushirikina. Ndio, wengine wako kanisani lakini wanaamini mambo ya dunia. Wajue ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Wajue ya kwamba hayo ni matangazo, hizo ni dalili ya kwamba Yesu anakuja. Wawakumbushe watu ya kwamba Biblia inasema katika Waebrania 10:37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja na wala hatakawia. Wawaeleze watu, maana wanajua ya kwamba tuko kipindi cha mwisho wa wakati. Wana akili za kujua wakati.
Yesu kwa marafiki, kumtambulisha Yesu kwa watu tunaokutana nao, wasafiri wenzetu, wafanya biashara wenzetu, wajasiriamali wenzetu, watumishi wenzetu. Ni msimu wa kumtambulisha Yesu, ni msimu wa kufanya kazi kwa haraka na kwa bidii. Mtaa wa Nyankumbu unapokwenda kupangwa leo, fahamuni ya kwamba hatuna muda wa kupoteza, ni muda wa kufanya kazi kwa haraka na kwa bidii. Semeni amina. Tengenezo sio msimu wa malumbano, sio msimu wa malumbano, sio msimu wa kuweka vikundi vikundi, masengenyo. Yani unatumia muda mwingi kuchati kwenye WhatsApp. Unajua, huo sio msimu, utatekwa na ibilisi, utatekwa. Huo sio msimu. Tumia WhatsApp yako watangazie watu ya kwamba Yesu anakuja. Haleluya. Watumie WhatsApp yako waambie watu ya kwamba huu ni msimu wa kwenda. Tumia WhatsApp yako kuwajenga watu, tumia WhatsApp yako kuwakusanya watu, kutengeneza umoja, mshikamano, upendano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio msimu wa malumbano, huu sio msimu wa maneno maneno, huu sio msimu wa kukaa vikao virefu vya migogoro. Huu ni msimu wa kukaa, kupanga na kuondoka na kwenda. Semeni amina.
Tokomeza watazamaji. Kampeni ya kutokomeza watu gani? Kampeni ya kutokomeza watazamaji. Kazi hii ya kuhubiri Injili imeachwa kwa wachungaji, imeachwa kwa wazee wa kanisa, imeachwa kwa wainjilisti. Wengine tumekunja mikono nyuma. Tangazo la Yesu katika Mathayo 28. Jamani, si tunalifahamu lile agizo kuu? Enendeni mkafanye nini? Halimwachi mtu katika kanisa hili. Sote tunaitwa, sote tuna wajibu wa kuwafanya wengine kuwa kina nani jamani? Kuwa wanafunzi. Na kwa hivi kampeni iliyopo ni kutokomeza sasa hawa ambao wanajua kazi ya kuhubiri Injili ni ya wachungaji peke yao, ni ya wainjilisti peke yao, ni ya wazee peke yao. Kampeni iliyopo ni kila mtu kuingia kazini. Bwana asifiwe.
Mtaa huu wa Nyankumbu unaundwa na makanisa 10 ambayo yana jumla ya washiriki 2850, na katika kipindi cha mwaka mmoja toka Januari 2022 ulipotengwa kama mtaa kivuli, tumeshuhudia mafanikio makubwa ikiwepo idadi kubwa ya waongofu wapya ambao tumeshuhudia wakibatizwa zaidi ya watu 538, lakini pia tumeshuhudia nyumba ya mchungaji ikijengwa Kibweta na makanisa maharia wakifanya jitihada zote zilizowezekana kwa ajili ya kupata majengo ya ibada. Kwa hiyo kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa.
Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameniita kutumika katika mtaa wa Nyankumbu, lakini pia nawashukuru viongozi wetu wa jimbo Kwa namna ambavyo wametuheshimu na kuja kwa ajili ya kutenga mtaa huu rasmi. Niwashukuru pia washiriki pamoja na wachungaji wenzangu. Bwana wabariki. Niko tayari kwenda, na kwa niaba pia ya washiriki wa Nyankumbu tuko tayari kwenda. Bwana wabariki.
Kwa njia hiyo kuupanua ufalme wako hapa duniani. Tunashukuru Mungu ya kuwa wewe ndiye uliyeasisi mtaa wa Mbugani na kazi ikaendelea kuimarika, kupanuka na hatimaye maazimio yakafanywa ya kutangaza Nyankumbu kuwa mtaa wa majaribio, na umedumu kwa mwaka mmoja